Utahudumiwa tu. Aha.
Naitwa Sara Martin Matage.
Sawa, Sara, wewe una changamoto gani?
Ni mchungaji na changamoto imenianzia kipindi cha uzazi 2019 nilipomzaa mwanangu wa kwanza nilizaa kwa operation. Baada ya siku 6 baada ya kumzaa mwanangu, siku ya sita mshono ulifumuka wote, uliachia.
Sawa.
Kwa hiyo nikakimbizwa hospitali, ikashindikana kunishona tena upya kwa sababu ule mshono ulikuwa unatoa mausaa na maji. Kwa hiyo akasema hatuwezi tena kukushona kwa sababu tukikushona lazima itaachia tena. Kwa hiyo utakuwa upo hapa hospitali tunakukamua tu mausaa mpaka atakapokuja kukata ndo tukushone upya. Kwa hiyo yale mausaa nilikaa nao ndani ya miezi 6. Usaa ukati. Kwa hiyo walikuwa tu wananikamua, wananijaza mapamba kwa sababu ilikuwa ni shimo, wananifunga tu na kanga ili utumbo usianguke. Ndani ya miezi 6 ndo kaja mausaa ya kukata. Kwa hiyo wakasema hatuwezi tena kukushona upya, tutakuwa tunakujaza asali, manyama yote yatakuja yatapanda juu mpaka utajishona wenyewe mshono. Kwa hiyo wakanifanya hivyo, kweli Mungu ni mwema, manyama yale yakaja yamepanda juu, wakaniambia nikae miaka 5 ndo nije kuzaa tena. Toka mshono ulivyofunga hata mwaka ukufika nikabeba tena ujauzito. Ikabidi niende Amana. Amana kufika pale kunipima akasema mshono wako ndani ni mbichi, wakanifukuza. Ikabidi nianze sasa kuzunguka kwa madaktari wengine. Nimezunguka, kila daktari ananiambia mshono wako ni mbichi, lazima ufe, inabidi hiyo mimba tuitoe kwa sababu kadri tumbo linavyoendelea kutanuka mshono utakuja utajiachia tu wenyewe.
Mwisho ikawaje sasa?
Mwishowe
ikabidi wamtoe mtoto.
Nikakutana na daktari mwingine akasema huu ni mpango wa Mungu huyu mtoto kuingia, mimi sikutoi.
Sawa.
Ila uwe tu Bennett na mimi, ukijisikia kitu chochote hali yoyote uje. Na alinikataza nisifanye kazi yoyote ngumu, kuinama, kufanya hivi. Ila sikuwa na msaidizi. Mimi nikasema tu Mungu naomba tu uonekane, sina msaidizi wa kunisaidia. Mama yangu ana tatizo la pressure. Atanisaidia nani? Na kuna mdogo wangu nilikuwa naye wa kike lakini amefariki mwaka jana.
Sawa.
Kwa hiyo ikabidi tu niwe nafanya mimi mwenyewe kazi. Nikienda daktari ananiambia unafanya kazi. Nikasema ndio nafanya kwa sababu sina msaidizi. Ilienda baadaye nilipofikisha miezi 8 mshono ulikuja, nilibeba tu ndoo nikajisikia cha tumboni, mshono umejiachia. Sikujua. Nikawa tu napata, yani najisikia tu maumivu makali, siwezi kutembea, siwezi kufanya hivi. Ikabidi wanikimbize hospitali na nikaanza sasa kuvimba mwili wote. Nikimbiza hospitali wakaniambia mtoto mbona alishachana mshono muda mrefu, anataka amalizie wa huko atoke fieta haraka sana huyu. Nikakimbizwa fieta miezi 8, ikabidi yule mtoto watoe. Nikasema sasa mwanangu, akasema hapa tunaangalia usalama wako. Wakanipasua wakamtoa mtoto. Sasa katika kunishona wakakosea, nyuzi ambazo ni za plastiki itakiwa zishonewe nje, wakanishonea kwa ndani. Baada ya siku 9 nimeenda nitolewe nyuzi, wakazivuta zikawa zinavuja tu damu, ikabidi wanirudishe tena fieta. Wakanitoa tena ule uzi wakanishona upya. Baada ya pale maziwa mimi yalikauka, natoka hapo nikawa na tatizo la mgongo.
Kwa hiyo mtoto hakuzaliwa?
Mtoto alizaliwa na akapona, ninaye mpaka leo hii na ana miaka 3. Lakini ndo ikabaki tatizo la mgongo kwa sababu ya masindano. Yani
nini ambacho huwezi kufanya
siwezi hapo kulala hata hivi.
Ha?
Siwezi yani kulala kwenye godoro, nalala chini. Huu mwaka wa pili Silali kwenye godoro.
ulali kwenye godoro?
Nalala chini. Nikilala kwenye godoro hata tu kuinuka kutembea hivi siwezi, afu nakuwa mgongo ukicharuka sana huku chini nakuwa kama kwenye nyayo, nakuwa kama nimekalia vidonda. Afu mchungaji pia na tatizo la macho, sioni. Sioni, mishipa yangu ya humu imelegea. Kwa hiyo hata hapa naona tu ukungu ukungu. Kwa hiyo miwani nisaidie.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe roho ya mauti, toka kwa jina la Yesu. Achia na macho yake. Endelea kutoka, endelea.
Kama mlivyoingia. Hai, toka kwa jina la Yesu. Malizika kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nataka umshangaze Sara. Nataka akienda uani kuangalia akute hata mshono asilimia kubwa haupo tumboni. Ninaukausha huu mshono na upoteza huu mshono. Potea! Potea! Angalia na watu unawaona. Ha? Vipi unajishangaa? Unaona? Sikusikii. Unaona vizuri?
Ukungu, yani nisipovaa miwani nilikuwa naona ni ukungu, yani naona tu watu wana ukungu ukungu kama wamefuba fulani hivi. Kwa hiyo nikivaa miwani ndo nilikuwa naona lili.
Sasa hivi
Sasa hivi naona kabisa, yani namuona huyu mbaba, yani shati lake linang'aa, yani liko tu vizuri.
Sasa hivi watu hawajafubaa.
Yani naona sasa hivi watu kabisa, yani
Mama yako unamuona?
Yani mama namuona sura yake vizuri tu, nilikuwa naona kama ufubavu, yani kama ukungu hivi, yani hata mtu.
Sasa nenda kawashangaze watu ili wajue Yesu yupo. Nenda kajiangalia na mshono haupo. Ehe, mshono ukoje?
Kabisa mshono hamna, alafu mguu kwa kuna ugumu kabisa kama yani kuna
Umesema mshono eti nini?
Mshono hamna, yani kumesoftika kote, alafu mguu kwa
Hamna.
mama
Hamna. Mama ulikwenda kumwangalia? Hamna, mnatudanganya wewe na mama yako.
Alafu kulikuwa kuna
Subiri kidogo, subiri kidogo. Mshono unaosemwa hapa ni ule ambao mimba yenyewe, mimba ya pili iliusukuma ukachanika tena.
wa uzazi
Unaelewa eh? Anatuambiaje sasa hivi haupo? Hamna, anaweza akawa anatudanganya huyo.
mshono hamna, alafu
Hamna, Sara mnadanganya.
mshono yani hamna, kwa sababu ulikuwepo, alafu ulikuwa kuna matuta matuta, yani mshono ulikuwa una manyama manyama kwa nje.
Sasa hivi umekuwa soft.
Yani soft, alafu pili humu kulikuwa nikibonyeza humu. Nikibonyeza nilikuwa najisikia maumivu, yani kama kuna hali ya ugumu ambao una maumivu, yani kiasi kwamba bado mshono ulikuwa ndani kama unaonyesha kwamba bado mbichi, mbichi.
Kuna mshono Ila hamna kitu.
Lakini sasa hivi sijisikii maumivu, yani naminya kabisa hivi sijisikii.
Hata tumbo ukitaka unaminya kabisa. Ulikuwa wakati ukiwepo mshono ulikuwa unaujua. Sasa hivi yuko kawaida.
Wakati ni kulikuwa na mshono, ulikuwa kuna kama ile vifungo vya kufunga hivi.
Kama mtu amemchana chana hivi.
Vilikuwa kama matuta makubwa makubwa tu, alafu kulikuwa kugumu. Yaani siku zote alikuwa anasema mimi yuko kugumu. Yaani tumbo linakuwa kama mgumu.
Wewe umemwangalia mwanao.
Sasa saizi nilikuwa nimeenda nikashuhudia ule ugumu, nikamshika hivi nikasema na mwenyewe akasema hey, mbona kama paumi? Alipofanya hivi akasema hey, hapapo. Sasa nikamwangalia hivi vizuri hivi.
Sawa.
Nikaona kutokana na yale maumivu yale, ile sehemu ya mshono ile alikuwa haigusi. Kwa hiyo kumebaki tu ile unajua mahali ambapo hapasuguliwi panabaki na ukungu mweusi hivi.
Kama sawa.
Ndio kumebaki huo ukungu mweusi, lakini mshono ule ambao ulikuwa
Kama ukungu. Hamna yale hakuna ule uvimbe wa mshono.
Na
Yesu ni Bwana. Asanteni. Asante.
Sogea tu hapa. Usawa huu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa amenitendea mambo makubwa na magumu kwa akili za kibinadamu. Kwa kweli nilikata tamaa. Nilikuwa na tatizo la mgongo ulikuwa unanisumbua sana. Nikawa nimezunguka mahospitali makubwa. Wakawa wananiambia nilienda hospitali moja kuonana na specialist wa mifupa. Akanipima, Ikenyo inaitwa. Akaniambia mifupa pingili zimesagika kutokana na maswala uzazi. Ndio imesababisha mpaka pingili zimesagika. Nikatoka hapo nikakutana tena na specialist wa Muhimbili, akasema pingili zako ndio zinaonekana kama zimesagika lakini zimebanana. Ila jina la Bwana sasa kikabaki ni mgongo, sababu ile kutoboa toboa mgongo ndio ukawa unanisumbua sana. Ndio hivyo nikawa nazunguka hospitalini, ananiambia pingili zimejisaga, pingili zimebanana kutokana na uzazi. Kwa hiyo nilipokuja mahali hapa jana, nilikuja nimekaa hapa naona kabisa kama kuna kitu kizito kimekaa hapa, yani mgongo, yani ukianza kuvuta mpaka huku kwenye nyayo za miguu kunakuwa kama kuna kidonda ambacho nikikanyaga hivi kama nakikanyagia kidonda kibichi. Ila baada ya maombi kwa kweli, maana ilifikia hatua mpaka nikawa silali kwenye godoro, nalala chini usiku, nalala chini, kitanda na kiasha na nalala chini, ndo angalau nitaamka asubuhi ndaweza hata kufanya vikazi vyangu. Ila nikisema nilale tu kwenye godoro, yani siwezi kitu chochote kufanya. Kwa hiyo nikawa tu nalala chini. Ila baada ya maombi, yani leo nimelala vizuri Nimelalia godoro.
kwenye godoro.
Nimelala vizuri na nimeamka. Kwanza nimelala nimepitiza hata muda wa kuamka, kwa sababu nilikuwa kila ikifika tu saa 7 mimi naamka. Kila kitu kinachoendelea nje mimi nakisikia, kama polisi jamii wakipita mimi nasikia. Yaani kila kitu kinachoendelea nje, kama watu wanakimbizana kama ni, mpaka ikifika kwenye saa 9 hivi ndo mimi nalala. Ila leo nimelala Nilipofika hapa, nilivyorudi nyumbani nimekula saa 3 nikalala.
Saa ngapi?
Nimelala mpaka nimepitiliza, nimeamka saa 12. Na nimeamka nimejikuta tu naamka nikifanya hivi siumii wala nini wala nini, mpaka mume wangu akashangaa sana, leo mbona mama malalamiko sijasikia mgongo kula kusema kwamba mgongo unaniuma, mgongo unaniuma. Kweli mke wangu umepona. Umepona. Tena leo akaniambia basi nenda na huyu mtoto ili wakamuone. Sema sasa nikawa nimecheka.
Mimi.
Amina.